Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sheria za Tanzania haziruhusu kabisa mtu kutumia madawa ya kulevya, kwa maana kwamba kutumia cocaine, heroin au kuvuta bangi. Lakini story kubwa kutokea Marekani ni kwamba kampuni ya Coca-Cola ina mpango wa kutengeneza kinywaji kinachotokana na marijuana. Kwa mujibu wa Canada's BNN Bloomberg, Coca-Cola inafanya mazungumzo na kampuni ya Aurora Cannabis kuhusu kutengeneza kinywaji cha marijuana, ila sio kwa ajili ya kulewesha au kuwa hai. Kitakuwa kwa ajili ya kupunguza maumivu zaidi. Wanasema not aim to intoxicate consumers but to relieve pain. Coca-Cola wamesita kuthibitisha ujio wa kinywaji hicho, ila wanasema wanaliangalia kwa ukaribu sana soko la kinywaji hicho kwanza. Sasa sijui kama Bongo inaweza kuruhusiwa, especially rais wetu John Pombe Magufuli, I don't know. Ila acha comment yako, wewe unaonaje juu ya ujio huu wa kinywaji ambacho kinatokana na marijuana ambayo ni bangi, ambayo hapa Tanzania hairuhusiwi kabisa kutumika, yani ni haramu. Acha comment yako kisha sisi tutapita nao in day one. Hakikisha pia umesubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kama bado fanya hivyo, alafu tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.